Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumatano ya leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya imekutana na wadau wa usafirishaji ili kuandaa mjadala wa kujadili njia za kutatua changamoto za ajali, tatizo ambalo limekuwa likijitokeza mara kwa mara mkoani Mbeya na kupelekea vifo na wengine kupata ulemavu wa kudumu. Akizungumza na waandishi wa habari, mratibu wa kongamano hilo Dr. Gideon Makulila, mratibu wa mdahalo huo, amesema kwamba uzoefu unaonyesha asilimia kubwa ya watu wanaofika kwa ajili ya kupata matibabu na wengine kupoteza maisha kwenye hospitali hiyo wanatokana na ajali za barabarani.
Utakuta kwenye zebra mtu amesimama ambapo anatakiwa wasubiri kupakia, wanapakia abiria.
Wa bodaboda yeye kwenye hii kusomea udereva yeye hayumo, kwa sababu kama sisi kile ni chombo cha moto, si naye lazima awe na mafunzo ya hata ya awali ya kuendesha hiyo.
Yule ambaye ana VTS anakuwa katika mwendo wa kawaida, lakini kuna yule ambaye hana VTS anakuwa katika mwendo wa kasi. Inapelekea madereva kukimbizana barabarani.
Tumeendelea kuwa na ushirikiano mzuri na wadau mbalimbali kuhakikisha tunatoa elimu kwao, makundi ya bodaboda, makundi ya waendesha bajaji, makundi ya watumiaji, waendesha daladala, watumiaji wa mabasi, malori. Na pia tumeendelea kuwa na mikakati mbalimbali kuhakikisha tunakagua magari.
Mdahalo huu umelenga kuweza kuwapa watu elimu na kuwatoa katika usingizi, kuwaonyesha kwamba kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha usalama barabarani unakuwa ni desturi.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na gharama za vifurushi vya intaneti kuwa juu kwa baadhi ya mitandao nchini, wananchi hususan wanachuo wameiomba serikali kuangalia namna ya kukaa na kuzungumza na wamiliki wa mitandao ili kulegeza makali hayo. Wananchi hao na wanachuo wameelezea Kurasa kwamba mitandao ya simu kwao ni kitu muhimu ambacho wanatumia kujisomea, kujiingizia kipato, na hivyo ukali wa gharama za vifurushi unawaumiza.
Kwa serikali inabidi iangalie, kwa sababu hata ukinunua bando la shilingi 2000 linaisha kwa haraka sana, tofauti na zamani. Before bando ulikuwa ukinunua angalau linajitahidi linasukuma hata wiki mbili, ila kwa sasa hivi ukinunua bando 2000 linaisha haraka. Yaani unaweza usifanye chochote ulichokuwa umekikusudia, sababu kila mtu bila mtandao huwezi kupata kazi. Lazima uwe na connection mtandaoni ndio unaweza kupata kazi. Watu wengine wanajiunga kwenye magrupu mbalimbali ndio wanaweza kupata kazi, la sivyo.
Gharama zao zipo juu sana. Kwa sisi ambao tunafanya kazi za marketing online na nini, unaweza kuweka bando, bando linaisha haraka sana. Kwa hiyo kuna haja ya serikali kukaa pamoja na makampuni yenye mamlaka na mitandao kuangalia namna ya kusoti ili kidogo at least sisi watumiaji wa mitandao tunufaike.
Ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo pendekezo langu nilikuwa ninaomba kama inawezekana serikali chini ya Wizara ya Mawasiliano na Habari waangalie namna ya kunegotiate vizuri au kukubaliana vizuri na hii mitandao jinsi ambavyo wanaweza wakaweka bei rafiki, kwa sababu ina impact kubwa. Ukiangalia saizi dunia inakoelekea, vitu vingi vinahitaji kutumia mtandao. Kwa hiyo waangalie namna ya kuweka mazingira ambayo utakuwa rafiki kwa watumiaji wa mtandao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hospitali ya Rufaa ya mkoa wa Njombe imeokoa zaidi ya shilingi 800,000 kwa kila mgonjwa mmoja wa tatizo la mfumo wa chakula kwa kununua kipimo maalum kilichotoa wigo wa kuanza rasmi kwa tiba kwa wagonjwa. Tathmini hiyo imetolewa na mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa huo wa Njombe baada ya kuzindua rasmi kipimo cha huduma ya utoaji wa tiba kwa wagonjwa wenye matatizo ya mfumo wa chakula.
Hospitali imekuwa ikiingia gharama kubwa inapokuja swala la rufaa, ambapo kwa wastani hospitali inaweza ikaingia gharama kati ya 800,000 mpaka milioni 1 kutegemea na umbali wa rufaa anakopelekwa mgonjwa. Mashine hii inayozinduliwa leo ina uwezo wa kufanya uchunguzi wa mfumo wa chakula wa juu unaohusisha koo la chakula, mfuko wa chakula pamoja na utumbo mdogo kwa kipimo kijulikanacho kitaalamu kama OGD.
Imekuwa msaada mkubwa kwa sababu nimehangaika sana, nimetibiwa hospitali nyingi, sikuwahi pima kipimo kizuri kama hiki. Kwa kweli nimesikia faraja.
Wazungumzaji wote tumetamani kuona wa sekta hii, madaktari na watoa huduma wote wanafanya kazi vizuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Samson Charles, nikikutakia Jumatano njema. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.